Mimi ni mwanafunzi wa chuo, nina mpenzi wangu, tuna kama wiki 2 tu kwenye haya mapenzi yetu mapya. Yeye alikuwa na mtu wake kabla hajawa na mimi, ila siku chache kabla ya kuanzisha mahusiano mapya na mimi aliachana naye. Aliniambia kwamba ameteswa sana na mapenzi. Jamaa amemnyanyasa sana, amempiga sana. Mnapigana mkiwa chuo au ndo mna? Haya. Na pia kuna wakati huko nyuma jamaa alikataa mpaka mimba ya bibie, ila bahati mbaya au nzuri hiyo mimba ilitoka. Mimi na washikaji zangu tunaamini hiyo mimba walitoa, haikutoka. So tumeanza mahusiano na nimefanya kila kitu kuhakikisha kwamba hajutii kuwa na mimi na hakumbuki yale yote ya zamani. Haya. Nampa muda, namfurahisha, nampa zawadi, nampigia sana simu akiwa mbali na tunaongea kwa masaa mengi. Bro, hiyo sio namna ya kumuonesha upendo, hiyo ni namna ya kuharakisha kuachana. Hayo mambo ambayo mnayafanya kwa wakati ni kwa ajili ya kuharakisha kuachana, sio kumuonesha upendo. Ila asubuhi ya kuamkia leo, kwa bahati mbaya au nzuri, nimekuta SMS zake yeye na ex wake. Bro, hiyo inakuwaje bahati nzuri sasa? Pia kumbe bado wanaendelea kuwasiliana kwa calls na chattings. Kiukweli imedisappoint sana cause ndo nimeshaanza kuzama mazima kwenye hili penzi, lakini kumbe yeye bado anaonana na kuwasiliana na mpenzi wake. Ushahidi upo kwenye text zake nilizoziona leo. Bro, imeniuma sana. Nishauri nifanye nini, ukizingatia pia mimi sio mzoefu zaidi katika swala la mapenzi. Wazee, hakuna mwanaume ambaye anapenda kushare hata mmoja. Kuna wale mafala tu wapenda vitonga ndo wanapendaga kujiweka kwa mwanamke ambaye ana masponsa labda. Ni ugumu tu, yani uvivu wa kuyatazama maisha sura kwa sura ndo anapitia hizo mbanga, afu historia huwezi kuzifuta hata uvimbe mbele ya washikaji kiasi gani, lazima kuna nafsi tutakuta kwamba wa nini wewe mwenyewe ushai kujiweka kwa mwanamke kisa maisha alikukaba mwanangu. Unajua zile hiyo historia ya FTK hiyo. Oa, kwa kawaida sisi huku nje huwaga tunapiga chini manzi kama hiyo kwa sababu haiko loyo. Manzi ambayo haiko loyo inaweza kusababisha kifo, maradhi, laana, mikosi na makablasha kama hayo. Hatujui wewe utafanya nini.